Naam, karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Jukwaa la KTN. Leo studioni tukiwa naye Maureen Njoki ambaye ni mtaalamu wa mauzo katika shirika la Reflow, na pia tuko naye Kenfrey Mwirigi ambaye ni mteja. Karibuni tena.
Asante.
Naam, ulikuwa ukitueleza, je, umetathmini kuona hali iko vipi humo nchini, hasa kwa viwango vya watu ambao wako na choo na wale ambao hawana?
Aya, kama Nairobi kuna wateja wengi sana, at least wako na choo na wanatumia choo vizuri. Reason ni kwa sababu kuna maji. At least City Council imeweza kuleta maji mpaka kwa nyumba. Ndio maji inapotea hivi na pale, lakini kuna maji. Nje ya Nairobi hapo ndio kuna shida tofauti, I mean kidogo hapo, kama Meru hivi kuna pahali sehemu hawana maji, lakini kama Nairobi kuna maji. So Nairobi watu wanatumia choo vizuri.
Na wazo hili lilitokana na nani? Nani alianzisha wazo la kubuni kifaa hiki?
Director wetu anaitwa Mr. Kifadhi. Alienda Italy. Italy nayo ukienda utapata system zote, especially tunaweka kitu tunaita biodigester. Nyumba Italy hakuna nyumba haina biodigester. Na biodigester vile inasaidia ni inachukua hiyo choo yote, kinyesi, mkojo, kila kitu, hata hiyo tissue paper inakuwa kama maji tena. Nayo City Council nayo inachukua maji kutoka biodigester. Sasa hiyo ndio wanatumia sasa kuirrigate. Na unaona Italy wanakuanga na very oranges tamu sana, grapes nini nini. Hiyo maji ndio wanatumia kutoka maji yao ya kufertilize inatoka kwa nyumba, inatoka kwa hiyo choo yetu, yes. So after biodigester sasa ndio wanachukua sasa maji, sasa wanapeleka kwa bustani ama kwa irrigation scheme yao.
Na kinachohitajika ni nini?
As long as uko na maji haina shida. Na as long as uko na kama nyumba, hii nyumba ndogo, unahitaji tu mita 1. Space ya biodigester ni ndogo sana, sio lazima utumie space nyingi ama space kubwa hivi. Unaweka space ya mita 1. Na sio inaweza kuwa popote, unaweza weka kama kuna maji ama kama kuna mawe, soil type yoyote, kama ni red soil ama black cotton, haina shida. Unaweza weka biodigester yetu.
Na wewe katika mtaa wa Utawala ulisema unaishi wapi? Ni jengo la ghorofa ama ni mahali ambapo wewe binafsi unaishi, ni mahala pako?
Ni mahali kwangu nimejenga.
Naam, kwa sababu nauliza swali hilo kwa sababu unapoangalia wakazi wengi wa humu nchini, wengi sasa wameanza kuhamia majengo ya ghorofa.
Yes.
Hilo linawezekana bado?
Of course, lazima. Size, of course, nao size ni tofauti. Juu nao 1 meter ndio ile ya ile domestic, ile ya familia. Lakini nao kama watu ni wengi, kama kuna ghorofa ya watu wengi, of course sasa system ni kubwa kubwa. Kuna ya mita 2, kuna mita 3 ama mita 4.
Kwa hivyo huu mtindo, huu mfumo unafanya vipi kazi? Tueleze tu. Sasa mimi nimekuita nataka hiki kifaa.
Aya.
Hatua ya kwanza.
Aya, lazima nikuje site, nione, nipime kama nijue mawe, kama uko na mawe, soil type nayo inakaa kiaje, choo nao of course nao ziko wapi. Unajua kwa nyumba choo zinakuanga mingi, mara kuna master, kuna guest, kuna watoto wengi, choo ziko wapi. Aya, hiyo ndio tunaita site visit. Na nikikuja site visit sasa, hapo ndio nitadetermine hiyo vitu zote vile uko nazo. Aya, kitu ya pili lazima ukuwe na maji. Lazima system yangu lazima ifanye na maji. Juu nayo unajua system yangu inakuanga na bacteria. Inakuanga na bacteria ya hair na bacteria ya maji. Bacteria zote mbili zina combine sasa zinakula ile uchafu yetu, ile uchafu ya inatoka kwa choo. Kile una flush. Si tunaita organic matter. Na organic ni kwa sababu kile unakula sio chuma na sio, hakuna kitu plastic. Yote ni nyama, sukuma, ugali, kila kitu ni organic. So biodigester inachukua hiyo kitu organic, hiyo choo yako ya sasa inakuwa kama maji. Bakteria nayo inakula, ile kile inabaki sasa ni maji peke yake, maji na gas. Sasa nayo juu ni maji peke yake, unaweza ipeleka kwa pahali tunaitanga French drain. French drain sasa ndio inasaidia sasa kunyonya hiyo maji ama inatangaza hivi, inaenda chini, ina soak hivi. Yes.
Choo chako ni cha kukalia ama ni kile cha kawaida, kile cha shimo, kile cha nyumbani?
Choo changu ni cha kukalia. Ndio.
Kwa hivyo uliwekewa bado kwa kutumia hiki choo cha kukalia, kile cha Nairobi cha kisasa tunachokijua.
Cha kisasa.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hivyo inaweza fanya kazi kwa wale ambao wanatumia choo kile cha nyumbani, sasa tunakijua kile ambacho ni cha shimo.
Yes, inaweza fanyika. Juu shida yangu ni kama uko na maji.
As long as uko na maji, system yangu itafanya kazi. So inaweza kuwa choo ya kukalia ama choo ya kusimamia ama inaweza kuwa choo hata urinal haina shida. Yote as long as iko na maji haina shida.
Ulipoambia jamaa zako kwamba unataka kuleta huu mfumo ambao ni wa kisasa ambao hawajauona, walisemaje?
Wengi pale walisema watangoja kwanza waone vile inafanya kazi. Na kusema ukweli, kama eneo naloishi, kama wakati wa mvua, unapata ile maji inajaza sasa unapata kuna majirani wangu pale watavuta labda mara mbili, wataita ile exhauster mara mbili. Lakini kama tuseme baada ya mwaka moja vile waliona kwamba ile system natumia ina manufaa, sihitaji kuvuta, hata kukinyesha vipi haihitaji kuvutwa. Saizi pale majirani wangu, niko na majirani wengi wamebadilisha ile walikuwa wanatumia hapo awali, sasa wanatumia hii.
Na hayo maji unayatumia kufanya nini?
Yale maji niko na kamboga kangu pale kidogo, kwa sababu pia sehemu Nairobi sio kubwa, lakini ukifika pale utaona kweli hapa ile maji haipotei bure. Inatumika pale kwa mboga na pia ile ingine kwa sababu ile nyingi inaenda kwa ardhi. Lakini pia ukipanda mimea pale unanufaika kwa sababu utahitaji kumwagilia ile mimea maji. Ndio.
Nataka kuelewa zaidi hayo maji. Kwa hivyo umetueleza hii machine inakuja ikiwa na bacteria.
Inaitwa biodigester. Inakuja kama bacteria. Like, yes, inakuja kama iko na bacteria.
Inakuja kama inakuja ikiwa na bacteria ndani.
Tuseme ikiwa na bacteria. Haya.
Naam.
Haya, tuseme sasa tuingie kwa choo sasa. Umeingia kwa choo ama umeingia kwa bafu, umeoga, umerelax, umeflush. Haya, sasa uchafu yako yote inaenda mpaka kwa biodigester. Haya, biodigester ndani iko na bacteria aina mbili. Kuna bacteria kwa hewa na kuna bacteria kwa maji. Haya, acha nikurudishe kidogo nyuma. Nakumbuka ile siku ulikuwa biology, eh? Unafanya biology class. Haya, ulikuwa unafanya mambo ya decomposition. Decomposition, sasa tuseme kitu imekufa kwa barabara. Tuseme kama umbwa ama anything. Ukiipatia muda inapotea. Kwa nini? Decomposition. Decomposition ni bacteria kwa hewa. Inakula hii, ama tunaitanga aerobic bacteria. Hiyo bacteria ndio inakula hii mbwa. Hii sasa inatiririka ama inaisha. So bacteria, the same bacteria, hiyo ya aerobic na anaerobic bacteria. Anaerobic sasa ni bacteria iko kwa maji. Yeah. Sasa ndio iko kwa biodigester. Haya. Biodigester nayo inachukua hiyo uchafu. Umeiflush, umeipeleka mpaka kwa digester yenyewe. Haya, imeingia. Kuna bacteria nimekwambia mara mbili, hiyo ya hewa na hiyo ya maji. Haya, zote zinafanya kazi, zinakula. Tunaita biodegradation because iko na ni ndani ya maji ama ndani ya hiyo biodigester. So bacteria nao kuna chambers tofauti ndani ya biodigester. Kuna biodigester, kuna inlet chamber, kuna biodegradation chamber na kuna outlet chamber. So kutoka inlet chamber mpaka outlet chamber, hiyo uchafu yote inakuwa ni kama cycle hivi. Inakuliwa na bakteria ya hewa, alafu inakuliwa na bakteria ya maji. So inaenda tu iki break down hivi, sema kama decomposition, lakini kumbuka tu iko kwa biodigester. By the time ifike kwa ile outlet chamber, inaweza kuwa kama wiki moja ama wiki mbili, imepotea, imekuwa kama maji peke yake. Na hiyo maji ni mzuri. Juu nao unakumbuka hakuna kitu unakula, unakula tu sukuma, nyama na ugali. Haya, hiyo maji iko na nutrients, iko na ile nitrogen. Ukinunua fertilizer kama wewe nini unapenda kufarm, fertilizer inakuanga na nitrogen na phosphorus, because now nutrients lazima unarudisha, ama the same nutrients unakula ndio unataka kurudisha kwa bustani yako. So baadaye sasa inasaidia hiyo nutrients inarudi. Hapo kwa outlet chamber ni maji peke yake. Ni maji iko na nitrogen, iko na phosphorus. Na ni maji unaweza tumia tena kwa, vile nimesema, kwa mimea, unaweza tumia kwa mboga yako na haina shida. Juu nayo ni nutrients tu, ni ile sukuma tu na ile nyama umekula ndio tunarudisha kwa
Lakini si safi ya kunywa.
sio hapana, huwezi kunywa hiyo maji.
Kwa hivyo unaweza kutumia, lakini sasa unatumia kwa hizo mboga bado utaenda utazikata na ukule, matunda utaenda ukate na ukule, haina athari zozote.
Utakula, eh? Haina shida, haina pathogen hivi.
Kuna mtazamaji anaitwa Bi Mwinjuma Magongo akiwa Mombasa County, anauliza Zubeidah, hebu muulize kama hicho choo, hiyo mashine inaweza kutumika kwa choo cha Kiswahili. Sijui cha Kiswahili kinakaa vipi, lakini mweleze. Kwa choo aina yoyote inaweza kutumiwa hii mashine.
Inaweza fanyika, yes, inaweza fanyika, haina shida. Choo ya Kiswahili inamaanisha kiaje? Ni kama ile pit latrine hivi nadhani.
Nadhani.
Yeah. Na kwa pit latrine hapana. Juu nao unajua pit latrine Ni shimo tu unachimba na unatupa choo yako hapo yote. Lakini